Maselo, tunakwenda kukamilisha kazi, na wewe ndio mkamilishaji wa hiyo kazi. Sasa basi, kesho nitakuletea unga, unga wa miujiza wenye uwezo wa kukamilisha kazi. Inatakiwa tumweke kwenye mtego ule jini Hijrat.
Nimekaa naisubiria siku ya ndoa ya Hijra.
Pole Mwananyika kufiwa na mama yako.
Asante.
Mwananyika, najua mimi unijui, lakini mimi nimekuja kwa ajili yako. Nimekuja kukupa siri iliyokuwa ya miaka 20 iliyopita. Wewe, kifo cha mama yako kimesababishwa na yote hayo ni kwa sababu ya miaka 20 iliyopita. Mimi nimetumwa na wakuu wangu niende nikakufiche ili Hijrat asikuone. Chukua hivi vijiti viwili. Kimoja utaweka kichwani kwako wakati wa kulala, chingine utaweka miguuni kwako usiku. Hakikisha unalala navyo hivyo vijiti usiku wa leo. Hivyo vijiti ni vya kuua nguvu iliyokuwa ndani ya iko kidani. Hiyo nguvu itakaa kwa siku moja tu, na alafu mimi kesho nitakuja kukuchukua.
Asante sana.
Mkuu, nimetafuta kila sehemu, nimezunguka kijiji kizima cha Fungoni, lakini sijampata Mwananyika. Yaani hata sielewi yupo wapi. Ninavyokuambia hapa, nimetumia kila rada ulionipa, lakini kila nikiangalia simuoni kwenye kioo changu. Yaani hata sielewi.
Sada, hicho unachosema una uhakika?
Ni kweli mkuu, Mwananyika haonekani, lakini kinachonishangaza ni kwa nini haonekani na kati ana kidani cha Hijrat.
Hicho ndio kitu kinachonichanganya mimi. Kwa nini apotee wakati akiwa na amana za watu? Sasa unajua kama Hijrat ni mwanajini, tena ana nguvu kubwa. Inawezekana vipi kuweza kupotea kama unavyosema wewe? Mimi na uhakika huyo yupo ndani ya kijiji hichi hichi cha Fungoni, wala hajatoka, isipokuwa utendaji wako wa kazi haukukaa sawa sawa, na ndiyo maana umeshindwa huyo kumuona. Sasa nataka nikuweke pembeni kwa muda, kwa sababu nimeahidiwa vitu vikubwa nikifanikisha hili jambo la tarehe 7 ya mwezi wa 7. Leo uje tunanambia kirahisi rahisi eti amepotea. Hapo siwezi kuelewa. Kwa hiyo niache mimi nifanye kazi yangu, na nakuhakikishia mimi lazima Mwananyika nimuone.
Sawa mkuu, mimi ngoja nikuachie wewe, maana mimi nimezidiwa kabisa.
Sawa sana, nimekuelewa.
Sawa, mimi nitabaki huko. Vipi usalama wa mdogo wangu Subira?
Yuko salama kabisa, hana tatizo lolote, wala hawana mpango na Subira. Shida yao ni wewe, kwa hiyo hawawezi kumfanya lolote, na kama ikitokea lolote, sisi tupo, kila kitu kitakuwa sawa.
Asante sana. Asante kwa moyo wako mzuri. Sikutegemea kama nitakuja kupata msaada mkubwa kama huu.
Usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Mimi nimetumwa na wakuu wangu, kwa hiyo natekeleza agizo.
Asante.
Mwananyika, umefika nyumbani. Mimi nipo pamoja na wewe, na tupo wengi tu, wengine utawaona baadaye.
Nimekaa naisubiria siku ya ndoa ya hijra.
Wewe Subira, ndugu yako yupo wapi? Mbona umekaa kimya wakati nakuuliza?
Mimi mwenyewe sijui. Mimi mwenyewe namtafuta.
Usiniambie hujui, wakati wewe yule ni ndugu yako, unakosaje kujua?
Kweli tena, nakwambia ukweli, mimi sijui. Kweli tena mimi.
Sema yupo wapi wakati tunamtafuta sisi hatumuoni. Na isitoshe Mwananyika ana rada zetu. Wapi umemficha? Wapi mmempeleka? Wakati unajua Mwananyika ana rada zetu.
Kweli tena nakwambia, haki ya Mungu tena sijamficha.
Sasa sikiliza, kuanzia sasa utakuwa chini ya mamlaka yangu. Hili ni agizo kwako wewe. Mwanamume yoyote atakayekuja kwenye nyumba yenu kwa lengo la kutaka kumuoa Mwananyika, ufanye haraka kuja kuniambia mimi.
Sawa. Nimekuelewa, sawa.
Fanya hivyo, na ikitokea kugeuka haya niliyokuambia.
Kweli mzee wangu, mimi nitakwambia kweli tena, mimi nitakwambia chochote kile, mimi nitakwambia.
Subira, mume wa dada yako Mwananyika anaitwa Masailo na lazima atakuja kwenye kijiji kwa sababu siku la agano lao linakaribia, na akifika mtunze kama mboni wa jicho lako, kwa sababu yeye ndo ufunguo wenu.
Sasa mimi nitajuaje kama huyu ndo mtu sahihi?
Nakupa mbinu za kufanya akifika hapa Masailo. Kuna maji nitakuletea kwenye kifuu. Hayo maji utatumia kufungua macho yake.
Nimekuelewa. Vipi kuhusu dada yangu Mwananyika? Niambie hali yake tafadhali.
Mwananyika yupo salama. Kwa heri.
Kwa kila kitu kilichokuwa kinaendelea baada ya hapo kilikuwa chini ya Salwati na wenzake. Mimi sina makosa na wazazi wangu hawana makosa. Ndio maana nakwambia Masailo usiondoke. Nakuomba usiondoke.
Nimekaa naisubiria.
Sikiliza nikwambie Masailo, pita hii njia ndio utamkuta Subira na uende ukamsaidie. Kabla hujafanya lolote, fanya hilo kwanza.
Sasa mimi nitafahamu vipi?
Nitawezaje kumuokoa huyo Subira wakati sina nguvu yoyote mimi?
Nitakupa mbinu, mimi ndo naijua. Kwa hiyo unapaswa kunisikiliza mimi. Hem, sogeza kwa kichwa chako nikuelekeze. Umenielewa? Hizo ndo mbinu, usije ukatoa sauti.
Sawa. Sawa, nimekuelewa.
Nyosha mkono wako nikupe dawa. Kuna mtu anataka kukuzuia, anaitwa Sada. Ukikutana naye usiongee lolote, mpulizie hiyo dawa usoni, utamaliza nguvu zake na wewe utatimiza lengo lako. Nenda Masailo, haraka sana. Mama anaanza kuwa mazuri.
Nimekaa naisubiria siku ya ndoa ya hijra. Nimekaa naisubiria siku ya ndoa ya hijra.
Hatimaye nimekupata. Wewe si ndio ambaye unanipotezea uaminifu kwa mkuu wangu wewe? Si ndio? Nilikukosa mara ya kwanza, lakini awamu hii siwezi kupoteza hii nafasi. Sasa leo nakufunga na Mwananyika afanye chochote. Hatofanya chochote mpaka ifike tarehe 7 mwezi wa 7. Alafu mimi naenda kuchukua sifa kwa mkuu wangu. Umenifanya nini?
Masailo, tunakwenda kukamilisha kazi. Na wewe ndio mkamilishaji wa hiyo kazi. Sasa basi, kesho nitakuletea unga. Unga wa miujiza wenye uwezo wa kukamilisha kazi. Inatakiwa tumweke kwenye mtego huyo jini Hijrat.
Sasa huo unga mimi nitautumiaje? Au nitafanya kama nilivyofanya vile kwa yule binti yule Sada?
Tuliza akili, kila kitu kitakuwa sawa, na mimi nitakuja kukupa maelekezo yote.
Sawa, mimi nitasubiri.
Nimekaa naisubiria siku ya ndoa ya hijra. Nimekaa naisubiria siku ya ndoa ya hijra.
Tulia hapo hapo. Tulia hapo hapo, sawa?
We Masailo, kwa nini unakuwa sio mwelewa? Tena unaonekana mkaidi, kwa sababu nilishakwambia uondoke kwenye hichi kijiji, lakini wewe mpaka leo bado upo. Nini unataka wewe? Na kwa nini unakuwa sio mwelewa? Sasa ninachotaka nikufanye kama nilichomfanya huyo mwenzio, ili uweze na wewe kujua nilikuwa na maana gani ya kukuambia uondoke kwenye hichi kijiji.
Masailo na Mwananyika, nilikuwa na uwezo wa kufanya chochote kile, lakini nimegundua wewe hauna makosa, ila wazazi wako ndio wenye makosa. Unaweza kuishi kwa amani. Usiniogope, siwezi kuwazuru. Na mimi kuanzia leo nitarudi kwetu Jumuiya. Naamini nitampata mwenzangu wa kufanana naye. Ninaweza kwenda.
Muksara, naona upo na mkeo.
Ndio mzee wa jadi.
Imekuwa kama bahati mimi kukutana na nyinyi hapa. Nilikuwa na mpango wa kuja huko huko nyumbani kwenu, na lengo la kutaka kuja kwenu nije nikuombe msamaha Bwana Muksara kwa yale yote niliyokuwa nimekufanyia, na yale yalikuwa ni mambo tu ya kishetani. Kwa hiyo niseme kwanza unisamehe kwa yale niliyokufanyia. Mimi kwa sasa nimekuwa mtu mzuri, nimeacha hizo habari kwa sababu nimefikiria leo, nimefikiria na kesho yangu, na ndiyo maana nikawa nipo tayari kuweza kuja kwenu nyinyi nije kukuombeni mimi msamaha, japokuwa umri wangu kuja kwako kama wewe kukuomba msamaha linakuwaga ni swala gumu, lakini kwa hili nilikuwa nipo tayari na nilikuwa ninakuja kwako ili nije nikufikishie hizi taarifa zangu.
Labda mimi niseme mzee wa jadi, sidhani kama sisi mimi na mke wangu utakuwa umetukosea sana, ila tulikuwa tunaomba tu amani iendelee, na kama kuna mahali labda sisi ndo tumekukosea, basi wewe ndo unapaswa utusamehe sisi, mimi na mke wangu. Au ananiambiaje mke wangu?
Hapana Muksara, huna sehemu hata moja ulionikwaza, isipokuwa mimi ndio nilikufanyieni nyinyi majambo sio mazuri. Pia nilikuwa nataka nijue swala la Mwananyika na Masailo limefikia wapi?
Ya, Mwananyika na Masailo walibahatika kufunga ndoa, na hivi tunavyoongea sasa hivi hawapo katika hiki kijiji, wameenda zao huko kwao walipotokea Masailo.
Vizuri, ni jambo la kushukuru pia, kwa sababu hata ile ndoa isingefanyika ingeonekana mimi ni changamoto kubwa katika hichi kijiji. Kwa hiyo mimi nashukuru, na pia nashukuru kupokea msamaha wangu kwenu nyinyi. Muksara, na huu ni mkono wangu wa amani. Uishi kwa amani, uwe na furaha na uondoe wasiwasi wowote ndani ya moyo wako. Pia na mkeo awe na amani, awe na utulivu na baraka tele. Haya, mimi nakwenda.
Nimekaa naisubiria siku ya ndoa ya hijra.